Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo mpaka hivi sasa ni kutokea kwa mwanamuziki wa Bongo Flava nchini Jay Melody ambaye ameonyesha kuchukizwa na maneno ya Mwijaku ama DC wa Instagram kuwa toka afanye wimbo pamoja na Diamond Platnumz amepotea kimziki. Jay Melody aliandika ya kwamba kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafikia sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu juhudi zako zote unazifanya. Kibaya zaidi na dharaulika wakati tunapambana kuja kwenye mafanikio, hakuna mtu anayejali. Tumejitahidi kumuheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa najua siwezi kumridhisha kila mmoja, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani, kwa baadhi ya watu ndio kwanza wanadharau, hao hao wanatumia kukuona kama wewe bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond Platnumz kimenishusha. Najua hakuna anayekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na naliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana, vita zote zinapingwa kimya kimya, lakini ukimya wangu siwe sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, mziki ni kazi kama kazi zingine, una stress, una umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kutuongelea vibaya nia yao nini? Eti muanze kutusema vibaya. Sipendezwa hata kidogo, na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni utalipa. Sijai kusema wala kuongea, ila sasa imekuwa too much. Kama kuna watu wanaona hii nafasi isistahili kuwa mwingine, unakutana na watu mara ya kwanza, lakini tayari yeye kashajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anakuvimbia, ukiamua na wewe ukae kimya, anajisikia da. Najiulizaga kwani mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke mimi pia ni binadamu na sio kamili kama watu wengine, msifanye hivyo. Mwisho kabisa, kuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Nashukuru Mwenyezi Mungu hizi hatua, lakini pia kwa mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Aliweka pale alama ya kushukuru, akionyesha kuwashukuru mashabiki zake kwa kuweza kumsupport, lakini pia kumjia juu Mwijaku kwenye hiki ambacho amekifanya, ama kwenye hiki ambacho kimeweza kujiri, ama kwenye hiki ambacho ameweza kuzungumza Mwijaku. Utakumbuka Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimbrash sana Diamond Platnumz, amekuwa akimsema sana Diamond Platnumz, lakini sasa alipomzungumzia na kumtaja Jay Melody kwamba Jay Melody tangu amefanya ngoma na Diamond Platnumz, ile ngoma ya Mapozi, basi ameweza kupotea kwenye game, ameweza kupotea kwenye ramani kabisa. Lakini Jay Melody yeye amekuja kukanusha na kuweza kumjia juu Mwijaku kama hivyo. Weka maoni yako hapo kwamba je, ni kweli Jay Melody alifanya ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz kutoka pale WCB? Ni kweli kwamba amepotea kiasi hicho tangu amefanya ngoma na Simba la Masimba Dangote, au ni kwamba tu Mwijaku ndo kazungumza kama hivyo, ambapo story imekuwa ni ya uongo ama story imekuwa imekanushwa na Jay Melody kwamba story haijawa ya ukweli kama jinsi ambavyo inazungumzwa? Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.